Abaluya mlembe, Abaluya mlembe, Abaluya mlembe. Mimi nataka kusema hivi, mimi niko kwa hii serikali, lakini pahali imefika ati mtu anataka kunyanyasa sisi vile anataka. We are the number 2 here in Kenya. Na kama ni ugawaji wa rasilimali tumenyamaza, tumenyanyaswa. Hiyo mambo yote mmetutia kidole, na kidole sasa tunaona inaelekea kwa macho yetu na hatutakubali. Kama Luhya community hatutakubali. Mrembe handi. Mrembe handi. Bunge power. Bunge power. Mimi nataka kusema hivi, ile mambo ambayo imetendeka kwa Salasya, na yeye ni mtu mbunge ambako na nini na bodyguard. Je, ikifanyika kwa mimi itakuwa namna gani? We must have political tolerance. We must have political tolerance as a nation. Huwa ninaona Kalonzo akiitwa watermelon, lakini Wakamba hawajailalamika. Huwa ninaona watu wakiita Musalia ati yeye bora ashibe. Sijaiona Waluhya akilalamika. Mbona Raila Amolo Odinga akishikwa ama akiguswa pahali popote, watu wake waanza kunyanyasa watu wengine? Mlembe handi! Mlembe handi! Bunge power! Bunge power! Bunge power! Ile nguvu nitatumia kutetea serikali hii ndio nguvu nitatumia kutetea watu wangu wa Mulembe Nation. Bunge power! Bunge power! Mimi ningependa kusema hivi, mahali ambapo tunaenda lazima sisi tuheshimiane, na sisi tunajua watu wa Western huwa wanapatia Raila kura. Ukiangalia majority of nini election ya 2022, kura mingi mtu alizoa alikuwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu mwenye anapigwa ni mtu wa DAP. Sio lazima mupige huyu Salasya ndio kuhakikisha kwamba sisi Waluhya tufuate nyunyo yenyu. Hii mambo lazima tutakaa chini. Na sasa sisi pia tunaamua hivi, bali inaenda kama Musalia hawezi tetea watoto wetu wa nyumbani, mimi pia nitafikiria mambo ya Tawe movement. Mimi pia nitaanza kufikiria mambo ya Tawe movement. Bunge power! Bunge power! Bunge power! George Natembeya amesimama na tribe yetu kama Waluhya. Natembeya amesimama na sisi. Musalia mambo ya kuongea na kuandika achana nayo. Jitokeze, usimame kama mwanaume. Bunge power! Bunge power! Mimi nikimalizia mara ya mwisho, Raila Amolo Odinga na Ruto wameungana, na mimi biashara yangu kubwa ni kutetea vijana. Lazima hii serikali vijana wakuwe ndani. Hii serikali lazima vijana pia tutambulike. Tumeona IEBC imechaguliwa, hakuna kijana ambaye amechaguliwa. Tumeona reshuffle inaendelea, hakuna pahali kijana anaonekana. Ikiendelea namna hii Ruto, ikiendelea namna hii, hii picha yako nitaitupa chini.